Kwa majina naitwa Zahra Saleh, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la ICCAO lenye maana ya Integrating Capacity and Community Advancement Organization. ICCAO ni shirika la vijana ambalo linaendeshwa na vijana na linaongozwa na vijana na linafanya kazi kwa ajili ya vijana. Ni mdahalo wetu wa kwanza wenye theme ya masuala ya vijana, uongozi na maendeleo. Lengo la mdahalo huu ni kukusanya vijana kwenye sehemu moja na kuanza kujadili changamoto zetu, lakini nia na madhumuni ni kutengeneza vijana kuwa na sasa sehemu ya suluhu ya matatizo ambayo tunayapitia. Kama ICCAO tunafanya kazi na vijana wengi na tumegundua changamoto nyingi ikiwemo vijana kuwa katika kutengana, yani tuko mbalimbali, tuko tofauti, yani kila mtu ana hustle kivyake. Sisi tunajaribu kutengeneza majukwaa ambayo yatakuwa yanakusanya vijana na tunajadiliana na tunatengeneza suluhu na tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba matatizo yetu yanafikia sehemu tunayatatua kwa kujiongoza sisi wenyewe na pia kutengenezea jamii kutuamini kama vijana. Kwa hiyo leo tumeanza mdahalo wetu wa kwanza kwa mwaka 2020 kwa ushirikiano na Global Voice, na kama mlivyoona kwa kweli mjadala unaendelea vizuri, vijana wana mawazo mengi, vijana wana vitu vingi, lakini wanavisemea wapi, wanafanya nini, ndio huwa tunakwamia hapo. Nia ya ICCAO sasa kutengeneza njia, kutengeneza ramani na kutengeneza majukwaa ambayo vijana sana toka hapo wanatambua okay, kuna hili na hili, niko na wenzangu, kumbe siko peke yangu, lakini tunatoka hapa tunafanya nini, tunaanzia wapi, tunafanya nini. Kwa pamoja tunataka tutengeneze njia na tutengeneze majukwaa, tutengeneze timu kuamua vijana.
Katika taasisi yetu tunafanya kazi na vijana na wanaoendesha taasisi ni vijana. Tunawasaidia vijana katika kuwajenga na kuwawezesha katika ujuzi mbalimbali wa kuweza kutatua changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika jamii. ICCAO kama ICCAO tumeweza kufanikiwa katika kufanya kazi na vijana katika ngazi tofauti tofauti na kuwafikia vijana tofauti tofauti. Tumeweza kuwasaidia vijana walioko Sober House ambao wengine ni waathirika wa madawa ya kulevya. Tunaweza kuwafikia hata vijana waliopo mitaani kuwapa elimu mbalimbali kuhusiana na maisha. Pia tumeweza kuanzisha mradi wa Kijiwe Kipya, ambao programu ya Kijiwe Kipya ambayo inaenda kuwahusisha vijana mbalimbali katika sehemu tofauti tofauti, ambako tunaenda kuunda vijiwe vipya ambavyo vinaenda kuwasaidia vijana kuweka mawazo mapya, kuwa na mawazo ya maendeleo katika vijiwe hivyo, tofauti na kukaa na kupiga stori za kawaida. Pia ICCAO tumeweza kufanikiwa kusaidia wasichana katika siku ya msichana duniani ambayo tulifanya mwaka 2019. Tuliweza kusaidia wasichana kutoka taasisi, kutoka kituo cha watoto yatima, ambako tuliweza kuwapa mafunzo kuhusiana na saluni, kwa sababu wao walipenda kujua sana kuhusiana na saluni, kwamba wakiweza kupata elimu hiyo inaweza kuwasaidia kujijenga katika kimaisha. Hivyo tumeweza kufanikisha hilo kufikia vijana 10 ambako wameweza kupata mafunzo chini ya uongozi wetu na wameweza kufanikisha kukamilisha mafunzo yao na kujiajiri wao wenyewe.
Lengo kubwa leo ni kuona majadiliano ya vijana juu ya kuamini tunabadili vipi fikra, tunabadili vipi sisi mitazamo sahihi juu ya kuamini tunakwenda kupambana na changamoto kwa vijana. Kwa hiyo vijana wajasiriamali, vijana kutoka vyuoni ambao wamepewa dhamana ya uongozi serikalini kwenye vyuo husika wamefika hapa. Lengo kubwa ni kuibua na kutoa elimu juu ya washiriki ambao wamehudhuria mdahalo huu kwa ajili ya faida hiyo. Kwa hiyo nachotaka ni kuhakikishia kwamba hii ni programu endelevu, ni programu inayoendelea.
Kwa jina naitwa Hawa Saidi, ni mwanafunzi, mwanachuo, pia ni mjasiriamali. Kwanza nashukuru kwa kupata fursa hii kufika kwenye mdahalo huu wa ICCAO. Kitu ambacho naweza kusema nimejifunza vitu vingi kwenye mdahalo huu, ikiwa kwanza kujitambua, pili kuweza kutumia fursa pamoja na wengine, na fursa ya tatu ni jinsi ya kuwa kiongozi bora na kuweza kuwafanya wengine kuweza kusonga mbele. Napenda kuchukua fursa hii kuwashauri vijana, ni muda wa kujitambua, kuchukua maamuzi na kufanya kile kilichokuwa bora.
Achana na sabuni nyingine, ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko Yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Laksha. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni, bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.